Yes, habari mwananchi, karibu sana. Niko hapa kukupa taarifa za wachezaji wetu. Tulikuwa na mchezo wa fainali kule Dodoma ambao ulikutanisha kati ya Fountain Gate Princess na Yanga Princess katika mashindano ya Gates International Tournament. Na katika mchezo ule wa fainali mchezaji wetu mmoja ambaye ni mlinda mlango Belina hakuweza kukamilisha mchezo ule siku ile kwa kupata majeraha katika mguu wake. Sisi kama klabu tukaona si vizuri, tukamtafuta daktari wa timu wa Yanga Princess Dr. Muganda ambaye niko naye hapa atupe ripoti maalum kuhusiana na goalkeeper wetu mlinda mlango wa klabu yetu ya Yanga Princess. Atatuelezea kinaga ubaga kile kilichofuata mpaka hatua iliyochukuliwa hivi sasa. Dr. Muganda,
Ndiyo mtangazaji.
Habari ya saizi?
Safi kabisa, habari yako?
Salama. Nyinyi kama madaktari, hatua gani za awali ambazo mlizichukua?
Ya, nashukuru kweli mchezaji wetu Belina aliumia katika mechi yetu ya fainali katika mashindano ya Gates International Tournament yaliyofanyika katika viwanja vya Fountain Gate Dodoma. Anyway, yule mchezaji aliumia, kuna condition tunaita Achilles tendon ilichanika. Sawa. Sasa kabla ya kuelezea pia hatua ambazo tulichukua kwa mchezaji wetu, ni vizuri pia kwa watazamaji au wasikilizaji wakaweza kufahamu tendoni ni nini, Sababu lazima wajue. Tunapoongelea tendoni, tendoni kwa Kiswahili chepesi ni nyuzi nyuzi ambazo zinashikilia, ambazo ziko kwenye mwili wa binadamu, ziko katika kushikilia sehemu fulani, inaweza ikashikilia mifupa au msuli. Sasa katika hizo tendoni, mchezaji wetu tunaita Achilles tendon, ni tendoni ambayo inashikilia mfupa wa kisigino na msuli mkubwa wa nyuma tunaita calf muscle au gastrocnemius, au kwa Kiswahili wamezoea kuita kigimbi. Kwa hiyo ndo alipata tatizo hilo. Anyway, baada ya kupata hilo tatizo sisi tulienda pale kama wataalamu. Yaani baada ya kugundua tulihisi inawezekana kabisa, maana mechi inapoendelea lazima uwe unaangalia matukio, mchezaji anavyodondoka, anavyokuwa. Kwa hiyo aliruka juu, alivyotua, kwa hiyo alitua vibaya. Kwa hivyo tulivyofika tu pale kumfanyia uchunguzi, tunaita assessment, physical assessment, tulihisi kabisa huyu inawezekana hii tendon imepata shida. Kwa hiyo baada ya kufanya tukamsimamisha asifanye tena mazoezi, asiendelee na hiyo mechi. Tukafanya substitute, akaingia golikipa mwingine. Then tulichokifanya tulimpa tu dawa za kutuliza maumivu. Baada ya kumpa dawa za kutuliza maumivu, tukaendelea kumwangalia. Bahati nzuri kesho yake tulikuwa tunarudi Dar es Salaam, kwamba tukifika Dar es Salaam sasa tumpeleke kwa wataalamu. Kuna wale wataalamu wa madaktari bingwa wa mifupa na majeraha. Anyway, tulifanya hivyo, tulienda Moi pale tukampeleka kwa daktari bingwa mifupa na majeraha Dr. Mulita, naye akamwangalia kufanya physical assessment zake, naye alianza kuhisi inawezekana kweli imechanika. Kwa hiyo kujiridhisha zaidi, kuna kipimo ambacho kinaitwa ultrasound. Kwa hiyo akaenda kule akatupeleka, tukacheki kile kipimo, kweli majibu yakaja, ile nani tendon ilikuwa imekatika kabisa complete. Tiba yake huyu ni operation, kwa sababu ilikatika kabisa complete. Kwa hiyo akasema tiba yake ni operation. Anyway, tunashukuru operation ilishafanyika. Unapoongelea hizi tendoni, Achilles tendon inapochanika, kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha mpaka inachanika. Sababu za kiujumla, labda ya kwanza ni mtu anaweza akapata hizi athari za ghafla, labda ajali ya gari au amekatwa na kitu chenye ncha kali, labda panga au kisu au hata jembe, inaweza ikaletea hiyo shida. Alafu kitu kingine sisi wataalamu wa medical tunaita kuna issue tunaita stress. Stress kwamba ile sehemu labda ameitumia muda mrefu, kwa hiyo kutokana labda na mazoezi yale, intensive ya mazoezi imekuwa hali ya juu, kwa hiyo ile inashindwa kuhimili, kwamba mazoezi labda yamezidi kuliko uwezo, kwa hiyo inaweza ikatokea tu ikanani yenyewe ikaachia.
Sababu nyingine tunasema ni kama ume overstretch lile eneo, yani to the maximum, ume stretch sana, unaweza ukaichana au ukaikata, unaona. Lakini pia sababu nyingine kuna wale ambao kuna watu wanatumia tumia, kuna madawa ambayo tunatumia vibaya. Mtu anaweza akawa labda ana jeraha kwenye enka afu akachoma yale masteroid. Kuna madawa tunaita masteroid, kidogo huwa yanaharibu zile sehemu, yanaharibu, yana weaken zile nani nearby structure hizo tendoni, kwa hiyo zinakuwa zinakosa nguvu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi tu pia kunani kuchanika.
Kwa lugha nyepesi sema wanaotumia sindano.
Yes, sindano, lakini lazima tu specify ni sindano aina gani. Sio kila sindano ukichoma inakuletea hiyo shida. Ni masindano ambayo tunaita masteroid, yana mahomoni mengi. Sawa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Na baada ya operation itachukua muda gani mchezaji wetu kurudi tena katika mazoezi kuungana na timu?
Okay. Baada ya hiyo operation mchezaji wetu atarudi baada ya miezi 3, atarudi kuja kutrain na timu. Kwa sasa hivi baada ya kufanyika hiyo operation kuna wamemfunga POP, tunaitaga ni bandage ngumu. Sawa, kwa Kiswahili cha kawaida wamemfunga hiyo. Kwa hiyo atakaa nayo kwa wiki 2, lakini walichokifanya alivyolifunga kile kisigino, yani the way anyway, sijui nitumie lugha gani, wamesema ameelevate kile kisigino kama 90 degree, nyuzi 90. Baada ya wiki 2 ataenda tena kulifungua lile, then kile kisigino tena anafanya elevation pia kama nyuzi 45, sawa. Baada ya wiki anaenda kulifungua tena, sasa anarudisha katika ile position yake. Baada ya wiki mchezaji wetu sasa anaanza kutembelea, anaanza kufanyia mazoezi. Ya, kuna mazoezi ya kuendesha baiskeli, kutembea, lakini pia katika hiyo hatua sasa ndo watu wengi inabidi wahusika hapo. Kuna watu wale wa mafizio wale tunaita maphysiotherapist, wataalamu wa viungo wale, sawa, inabidi wahusike pia katika hiyo hatua. Pia hata watu wa saikolojia ni wa muhimu hapo, kwa sababu mtu anapotoka kwenye injury kama hiyo, majeruhi makubwa, psychologically anakuwa hayuko vizuri. Kwa hiyo kiakili lazima umjengee uwezo arudi katika hali ya kawaida. Anakuwa anahisi kwamba labda sitathaminiwa tena nini, kwa hiyo lazima amrudishe. Kuna watu wa nutrition pia, kwa sababu anakuwa afanyi mazoezi like kunenepa itakuwa nani, kwa hiyo lazima mpangie vyakula vizuri. Sawa.
Sawa dokta, tuna cha kuogopa kwa sababu timu imesimama vizuri kwa ajili ya kuwaangalia wachezaji wake, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Yes. Ni maelezo ya dokta wetu. Tumaini utakuwa umemuelewa vizuri. Naitwa Martha, endelea kufuatilia Yanga TV kwa habari kamili kuhusiana na Yanga.